Rayon Sports wanakutana na Singida Black Stars. Ni mpinzani mzuri kabisa huyu anakutana naye bila shaka. Mgumu nikimaanisha
Of course Rayon Sports ni timu ngumu kwa sababu ni timu ambayo ina experience kubwa na mashindano ya kimataifa, inashiriki mara nyingi. Ni timu kongwe pia, ni timu ya muda mrefu sana kuliko Singida Black Stars.
kuliko Singida Black Stars
Lakini timu nyingi za Rwanda haziwekezi sana kama timu za Tanzania. Yaani unaweza kukuta uwekezaji wa Singida ukawa ni mkubwa labda kwa robo tatu zaidi ya usajili ambao wanafanya Rayon Sports.
mkubwa. Na
Kwa maana kuanzia kwenye sajili ambazo wanazifanya, uendeshaji na kila kitu. Unajua Rwanda, Rayon Sports na APR ndio timu zao kubwa. Lakini APR hii ni timu ya jeshi. Ni timu ambayo kila kitu wanapa ni kama unavyoiona JKT Tanzania. Lakini hii ni timu tu ambayo inafanya tu usajili wake wa kawaida. Kwa soka lao ni usajili mkubwa. Lakini ukija kwenye nchi sasa ya taifa lao huwezi kulinganisha na Singida. Yaani Singida ndio wanafanya usajili mzuri, lakini bado ukongwe wa Rayon Sports unaweza ukawabeba kwa namna moja ama nyingine. So ni mechi ambayo ni ngumu sana kwa Singida, lakini ni mechi ambayo wanapaswa kujipanga vizuri. Bado muda wanao, kwa sababu bado muda ni mrefu, wanaweza kuendelea kufanya maandalizi taratibu taratibu, wakafanya maandalizi vizuri, wakasajili vizuri, wakafanya arrangement zao vizuri na wakaenda kufanya vizuri kwenye mchezo. Kufanya vizuri inawezekana, lakini pia kufanya vibaya pia inawezekana kwa sababu ya ukongwe wa Rayon Sports. Sometimes kuwa na pesa nyingi tu haitoshi. Unahitaji kuwa na proper management, unahitaji kuwa na proper plan. Kwa hiyo kuna timu ambazo zina pesa, zina kila kitu, lakini hawana plani nzuri. Ila kuna timu ambazo hazina pesa lakini zina plani nzuri. Kwa mfano hizi timu kama Rayon Sports ni timu ambazo uchumi ni wa kawaida tu, lakini zinadumu miaka yote. Yaani huwezi kuiona hii timu eti imepotea kwenye soka la Rwanda. Yaani ipo tu, ipo. Kwa hiyo ni timu ambayo ina standard fulani hivi, wana management ambayo ina uwezo mzuri wa kupanga mkakati mzuri wa kwenda kucheza dhidi ya Singida, pamoja na kwamba Singida ina bajeti nzuri kuliko wao, lakini bado wakaenda kupata matokeo ambayo ni mazuri.
sawa, Al Merreikh ya Sudan na matajiri wa jiji Azam FC wanakutana tena. Msimu uliopita walifungwa na APR ya Rwanda, Azam FC. Mambo yakawa magumu na wakatolewa. Sasa mara hii ni Al Merreikh ya Sudan kwenye mchezo wa awali kabisa. Bila shaka ni mpinzani ambaye si mgumu sana kwa uwekezaji wa Azam FC.
Yes, of course. Nafikiri ni uwekezaji ambaye yani wakutana na timu ambayo ni mchekea.
Ni timu ambayo
Azam wamepata kamtelezo fulani. Nafikiri msimu ndo Azam wataenda makundi. Kwa sababu wakitokana na El Merreikh Bentiu wanaenda kucheza na mpinzani ambaye atatoka kati ya KMKM ya Zanzibar. Na yule mpinzani pia nayo sio timu ngumu. Yaani by the way this time around Azam wanaenda makundi.
kwenda hatua ya makundi ni washindi mwenyewe. Yaani kama kocha Furahi Benge naye amekuja na kismati chake fulani hivi.
Mimi na kismati chake fulani imekuta ratiba mchekea msimu wake wa kwanza
Alafu naye pia inawezekana ambaye amepewa kwamba bwana sisi tunataka tu walau tufike hatua ya makundi.
makundi. Ashafika kirahisi. Yani
Sawa, wanaendelea, lakini pia Azam nao wanaendelea kufanya usajili. Wamemsajili Kitambala, mfungaji namba 2 wa ligi kuu DR Congo msimu uliopita.
oh.
Alimaliza na goli 13 nyuma ya mshambuliaji Kinara akiwa na goli 14. Lakini pia
Anyway, sijui, tusubiri tuone atafanyaje, lakini nafikiri Jafet Kitambala bora nilimuonaga akiwa na TP Englebert Mazembe. Nakumbuka ilikuwa ni msimu 2021 22 if I'm not mistaken. Huo msimu. Okay. Alifanya vizuri akiwa na Maniema?
Yes.
Sio? Ndo Azam amemsajili. Nadhani mimi nahitaji kumuona zaidi. Siwezi kunini. Nahitaji kumuona zaidi kwa sababu wakati unamuona akiwa na Mazembe alikuwa bado kijana mdogo.
Na alikuwa on fire.
Hakuwa on fire. Hakuwa on fire. Alikuwa ni mmoja wa wachezaji wa hovyo ambao walikuwa mama walikuwa TP Mazembe kipindi kile.
Kawaida. Lakini kwa sasa nadhani amepata experience.
Nakumbuka,
Amepata experience ya kutosha.
na of course ndio ulikuwa msimu wangu wa kwanza kuchambua game za kimataifa. Anakosa nafasi sana yule jamaa. Jafet Kitambala bora anakosa sana nafasi.
Kwa wakati huo
Sijui. Kwa sababu pia baada ya pale Mazembe waliachana naye. Sijajua atakuwaje ndani ya Azam FC, lakini anakosa sana magoli. Kama atakuwa amepunguza punguza hiyo, inawezekana akawa mshambuliaji mzuri.
Sadio Kanouté naye anahusishwa kujiunga na Yanga na Azam FC, Kuhakikisha kwamba eneo la katikati pale wanalisement vizuri.
Kuna
Of course Sadio Kanouté sina mashaka na uwezo wake. Ni moja ya viungo wazuri sana ambao wamehudumu kwenye klabu ya Simba. Tena kwa mafanikio makubwa, ni moja ya wachezaji wenye uwezo mzuri sana. So I believe kwamba kwa performance yake ambayo alionyesha ndani ya Simba, lakini pia alivyoenda kule JS Kabylie, ni moja ya wachezaji ambao kwa cheza vizuri sana. Nadhani ni moja ya sajili nzuri ambazo Azam FC wamezifanya. Unajua pia moja ya changamoto kubwa ya Azam ni kwamba kwenye miaka hivi karibuni wamekuwa na viungo ambao hawana muendelezo mzuri. Kwa mfano na mtu kama Akaminko, yani yupo kama hayupo hivi.
Akaminko kuna wakati alikuwa akihusishwa kujiunga na Yanga, Simba, lakini Azam FC wakaficha hiyo mali
Sasa unaona sasa hivi wanataka hata mtu anayemchukua bure. Inawezekana hata mtu atakayemchukua bure.
kwa sababu
Si bado yupo, achezi vizuri. Wewe ushasikia jina lake linatajwa tajwa hapo? Ushasikia?
wanamuita Chaka Boy just Akaminko.
Yaani ni mchezaji wa mechi mbili. Ni mchezaji mzuri kwenye mechi kati ya Azam na Simba na mechi kati ya Azam na Yanga.
Hapo utamuona.
Hapo utamuona. Ukitoka hapo kila kitu anaacha pale pale, anaendelea na maisha mengine. Ni Mghana yule.
I think sijafahamu vizuri.
Kwa hiyo wameshindwa kupata kiungo ambaye ana mwendelezo mzuri. Nadhani mtu ambaye alianza vizuri ni Sospeter Bajana ambaye alipata majeraha, baada ya kupata majeraha hajawahi kurudi pia kwenye ubora ule. Kwa hiyo ni eneo ambalo kidogo amepata nao shida sana hata msimu uliopita. Lakini kumpata mtu kama Sadio Kanouté nadhani itaenda kupunguza kidogo changamoto kwenye eneo hilo, lakini pia itaenda kuongeza ubora kwenye kikosi, na hii itawapa sasa uhuru kina Faisal Salum kuwa na uwezo sasa kutembea tu kwenye maeneo ya mbele na kwenda kuongeza zaidi nguvu kwenye eneo la kushambulia bila kujali, yani hawataenda wakiwa na mawazo ya kwamba huku nyuma tumeacha wazi, kuna sehemu tumeacha wazi. Unajua pia mkiwa mnaenda kushambulia afu huko nyuma kuna mchezaji ambaye mmemwacha na mnamwamini, kuna urahisi, yani kuna uhuru fulani mnakuwa nao. Kwa hiyo kumpata mtu kama Sadio Kanouté ni jambo la kwanza bora sana ambalo linaweza kuwasaidia sana Azam FC.